Upinzani wa Magharibi dhidi ya mpango wa amani wa China kwa ajili ya kuhitimisha vita vya Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani ameeleza shaka yake kuhusu manufaa ya mpango wa China kumaliza vita na kutatua mgogoro wa Ukraine. Akijibu mpango wa China wa kumaliza vita na kutatua mgogoro wa Ukraine, Biden amesema kuwa mpango huo unainufaisha Russia pekee. Biden amesema katika mahojiano aliyofanyiwa na televisheni ya ABC kwamba Putin anapongeza mpango huo. Mpango huo una faida gani? Sikuona chochote katika mpango huo kinachoonyesha kuwa utekelezaji wake unaweza kuwa na manufaa kwa upande mwingine isipokuwa Russia. Upinzani wa haraka na wa wazi wa Marekani dhidi ya mpango wa amani wa China unapaswa kutiliwa maanani kwa kuzingatia nia na malengo ya Washington ya kujaribu kuendeleza vita huko Ukraine. Kwa mtazamo wa serikali ya Biden ni kuwa ushindi wa Russia katika vita huko Ukraine utakuwa na maana kushusha chini hadhi ya muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO na kupanuka zaidi satwa na nguvu ya Russia kikanda na kimataifa, na wakati huo huo kubadili mlingano wa kiusalama, kijeshi na kisiasa barani Ulaya kwa madhara ya Magharibi. Rais wa Marekani Joe Biden na maafisa wakuu wa kijeshi na usalama wa serikali yake wanaamini kwamba vita vya Ukraine vimetoa fursa ya kipekee na isiyoweza kurudiwa ya kuipiga vita na kuidhoofisha Russia na hatimaye kuzuia kuundwa kikamilifu mfumo wa kambi kadhaa duniani. Kwa hiyo nchi za Magharibi zimeazimia kuizuia Russia kuibuka mshindi katika vita dhidi ya Ukraine kwa gharama yoyote. Moscow kwa upande wake inaona kuwa Magharibi wanaendeleza vita hivyo, lengo lao likiwa ni kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na hatimaye kuigawa vipande nchi hiyo. Kwa msingi huo, si tu kwamba vita vya Ukraine havitazamiwi kumalizika mwaka huu wa 2023, bali vinatarajiwa kushadidi na kupanuka hadi katika maeneo mbalimbali kwa kuzingatia kuendelea na kuongezeka sana misaada ya kijeshi na kilojistiki ya nchi za Magharibi kwa serikali ya Kiev. Wakati huo huo, hatua ya Marekani ya kupinga mpango wa amani wa China inaonyesha kuwa kimsingi Washington haina azma kuhitimisha vita huko Ukraine. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imeeleza kuwa tunakubaliana na China kwamba vikwazo vyovyote nje ya mfumo wa Baraza la Usalama ni kinyume cha sheria na ni wenzo wa ushindani usio sawa na vita vya kiuchumi. Nukta muhimu hapa ni msimamo wenye utata wa Ukraine kuhusu mpango wa amani wa China. Dmytro Kuleba, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, ameutaja mpango huo kuwa wa kuvutia na kueleza kuwa pendekezo lolote la kigeni linapaswa kuendana na azimio la Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Kuleba ameashiria mpango wa amani uliowasilishwa na China na kueleza kuwa kuna vipengele ambavyo tunakubaliana navyo, lakini kuna kifungu kimoja katika mpango huo ambacho hatukubaliani nacho, nacho ni kufutwa vikwazo dhidi ya Russia. Hii ni kwa sababu tunaamini kuwa vikwazo ni uwezo muhimu. Kwa utaratibu huo, Ukraine pamoja na Marekani zinapinga vikali mpango wowote wa amani utakaopelekea kupunguzwa mashinikizo dhidi ya Russia. Ni wazi kuwa kwa mtazamo wa viongozi wa nchi za Magharibi, vikwazo dhidi ya Russia havitazamiwi kupunguzwa au kufutwa hata kama vita vitamalizika huko Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya China juzi Ijumaa ilitangaza mpango wake wa vipengele 12 kwa ajili ya kuhitimisha vita huko Ukraine, sambamba na kutimia mwaka mmoja tangu Russia ianze operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine. China imesisitiza katika mpango wake huo ulazima wa kuanza mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, kusitisha vita, nchi za Magharibi kuhitimisha vikwazo dhidi ya Russia, kuchukuliwa hatua za kuhakikishiwa usalama vituo vya nyuklia, kuanzisha vivuko vya misaada ya kibinadamu kwa ajili ya kupita raia na hatua nyinginezo kwa ajili ya kudhamini uuzaji nje nafaka. Mpango wa amani wa China pia unatilia mkazo suala la kuzidhamini nchi zote mamlaka za kujitawala na kuheshimiwa ardhi za nchi hizo na kutaka kufutiliwa mbali fikra za vita baridi. Serikali ya China hadi sasa haijaunga mkono rasmi na kwa njia ya wazi operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine. Beijing pia imekuwa ikidhihirisha msimamo wa kutoegemea upande wowote katika vita vinavyoendelea Ukraine. Wakati huo huo, imeeleza kuwa uhusiano kati ya China na Russia hautakuwa na mipaka yoyote. China aidha imekosoa kitendo cha nchi za Magharibi cha kutuma silaha Ukraine na kuutaja uamuzi huo kuwa ni sawa na kuchochea moto wa vita. Ala kulihal, Kuna uwezekano mdogo sana Beijing kufanikiwa kupeleka mbele mpango huo kwa kutilia maanani misimamo hasi ya Marekani na Ukraine kuhusu mpango wa amani wa China. Stephen Dujarric, msemaji wa Umoja wa Mataifa, amesema umoja huo unakaribisha mpango uliopendekezwa na China kwa ajili ya kukomesha vita nchini Ukraine na kuelezea kama mpango muhimu. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Dujarric ameashiria mpango wa suluhu uliopendekezwa na China kuhusiana na vita vya Ukraine na akasema mpango uliopendekezwa na China ni wa ushirikishaji na uchangiaji nafasi muhimu. Msemaji wa katibu mkuu wa UN ameeleza kwamba wito wa China wa kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia ni muhimu sana, na akafafanua kwa kusema sote tuna wajibu wa kufanya kila tuwezalo ili kufikia suluhu ya haki na uadilifu inayoendana na sheria za kimataifa, mkataba wa Umoja Mataifa na azimio la hivi karibuni la Baraza Kuu. Siku ya Ijumaa, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilizindua mpango wake wenye vipengele 12 wa kusaka suluhu na amani nchini Ukraine, unaojumuisha usitishaji vita na kuhitimishwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia. Kumbuka, mpango wa amani wa China umesisitiza pia msimamo wa nchi hiyo juu ya kuhakikishiwa ipasavyo mamlaka ya kujitawala, uhuru na umoja wa ardhi za nchi zote, na kutoa wito wa kukomeshwa kile ilichokiita mawazo ya vita baridi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.